Kuna watu wengi walishakuwa na ndoto, hata pengine na wewe ulishakuwa na ndoto yako, lakini leo ni kama vile umekatia tamaa ndoto yako. Umesha kujiuliza ile excitement ambayo mtu unakuwa nayo unapoanza kufukuzia ndoto fulani, alafu mwisho wa siku unashangaa kama vile umekata tamaa, kama kuna kitu kimepotea, kuna kitu kimepoa, kuna hamasa imepotea. Nini waga kinasababisha watu wapoteze hamasa ya ndoto yao au waamue kuishia njiani kwenye ndoto zao? Ni muhimu sana kujua ili wewe usiwe mmoja wa watu ambao wataishia njiani. Sababu ya kwanza kabisa ambayo inawafanya watu waishie njiani na wapoteze kabisa hamasa na kukata tamaa ni kwamba kudoubt ability zao. Wanatilia shaka uwezo wao. Unajua, kuna mara nyingi sana kinachokufanya usifanikiwe si kwa sababu una uwezo, ila ni kwa sababu una mashaka na uwezo wako. Kumbuka, kuna watu ambao wana uwezo mdogo sana kuliko wewe, lakini wameweza kufanya mambo makubwa. Kwa sababu gani? Wameamini katika uwezo wao. Watu wengi ambao wamefanya vitu vingi kwenye maisha unaowaona, si kwamba wao ni masuper genius, sio kwamba wao ni masuper intelligent, sio kwamba wao wana akili kupindukia kila mtu. Hapana, kitu kikubwa ni kwamba wameamini katika uwezo wao. Haijalishi uwezo wako ni mdogo kiasi gani au ni mkubwa kiasi gani, kama uamini hakuna kitu unaweza ukafanya. Kwa watu wengi wamepoteza hali ya kuamini uwezo wao, na hii inasababishwa sana kutokuamini uwezo wao ni kwa sababu wameambiwa na watu hayo maneno kwamba wewe hautaweza, wewe hiki kitu hakikufai, hauna elimu ya kufanya hiki kitu, hauna uzoefu wa kufanya hiki kitu, umri wako haujafika katika kufanya hiki kitu. Kwa hiyo imesababisha wadoubt uwezo wao, waone kama I think I can't do it. Na wewe usio mmoja wa watu ambao wamepoteza uwezo wao kwa kuto kujiamini. Nachotaka nikwambie ni kwamba kujiamini kwako ni muhimu sana kuliko watu wengine kukuamini wewe. Kama utajiamini, regardless wanaokuamini wachache kiasi gani, unaweza ukaendelea mbele kufukuzia ndoto yako. Lakini kama haujiamini, haijalishi watu wangapi wewe wanakuamini, utakuta tu umeshakatia tamaa ndoto yako. Eneo la pili ambalo linasababisha watu wengi sana kukata tamaa ndoto yao ni kwa sababu ya one big failure, kushindwa fulani ambako walikutana nako. Na unakuta hao watu kila siku wanasimulia jambo hilo hilo. Alilima mara moja akafeli, basi kila siku story ni hiyo hiyo. Nilipoteza mtaji mimi, nilipoteza mtaji mimi. Au alifanya shule akafeli. Utakuta nilifeli mimi, nilifeli kwa sababu nilifeli form 4, kwa sababu nilifeli form 4. Miaka nenda rudi. Kitu hicho hicho kimoja. Don't allow one failure to define your destiny. Usiruhusu kufeli kwako kumoja eti kuelezee kwamba utakuwa nani kwenye maisha. Hapana. Kuna mtu anaitwa Mark Jordan. Nafikiri ulishia kumsikia, mcheza basket maarufu sana kule nchini Marekani ambaye alishastaafu sasa. Na huyu ni kati ya wacheza basket bora, mpira wa kikapu bora walio kutokea. Lakini kitu unachotakiwa kujua kuhusiana na Michael Jordan ni kwamba siku anachagua watu wa kwenda kucheza mpira wa kikapu kutoka shuleni kwake, college yake, walimwacha akaonekana hafai. Lakini baadaye amekuja kuwa mchezaji bora kabisa, aliacha historia hapa duniani. Wanamuita Air Jordan kwa uwezo wake wa kuruka na kufunga. Kwa nini? Kwa sababu hakuruhusu one failure kudefine maisha yake. Wewe umefeli kwenye nini? Usiruhusu kitu ambacho umefeli leo eti ndio kidetermine kesho utakuwa nani. No, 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 no. Kila unapofeli ni fursa ya kuanza upya. Usikubali kukatia tamaa ndoto yako kwa sababu eti ulifeli, bila kujali umri wako, bila kujali kiwango chako cha elimu, bila kujali nini kimetokea kwenye maisha yako. Unaweza kufanikiwa tena. You can rise again. Jambo la tatu ambalo limewasababisha watu wengi wakatie tamaa ndoto zao ni kwa sababu hawaoni matokeo haraka. Amejaribu kufanya, anaona kama vile mbona sioni matokeo ninayotaka. Kumbuka jambo hili, kuna mambo ambayo yatachukua muda kutokea. Sio kila mbegu ikipandwa inaota ndani ya muda mfupi. Kama jambo unalolifanya linahitaji kuchukua muda mrefu, kumbuka kwamba uvumilivu wako ni wa muhimu sana. Nikukumbushe tu, mtu anayejenga nyumba ambayo ni ya kawaida, msingi wake hauhitaji kwenda chini sana. Lakini mtu ambaye anajenga nyumba ya ghorofa kwenda juu atahitaji kuchimba kwenda chini sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kutokata tamaa eti kwa sababu huoni matokeo. Umesha kufikiria ukiwa na watu wawili, mmoja anajenga nyumba ya kawaida, mwingine anajenga ghorofa. Huyu nyumba ya kawaida atachimba msingi, atamaliza, ataanza kupandisha ukuta wake. Anaweza akafika hata kwenye kuezeka, lakini huyu wa pili ye bado anaendelea kuchimba chini kwa sababu msingi wake unatakiwa mrefu kwa sababu anajenga ghorofa la juu sana. Sasa huyu mwingine au watu wakiangalia wanaweza kusema, sasa jamani mzembe sana. Walianza pamoja lakini mwenzake anaezeka, yeye bado. Wasichojua ni kwamba wewe unajenga nyumba yenye ghorofa. Kwa kuna wakati hautapata matokeo, sio kwa sababu hayatakuja, kwa sababu bado muda wako unatengeneza msingi. Usikate tamaa kwa sababu eti hujapata matokeo. As long as unajua iko ni kitu sasa umechagua kukifanya, songa mbele. Jambo la nne ambalo linasababisha watu wengi sana wakatie tamaa ndoto zao ni kitu kinaitwa era of comparison, kujilinganisha na wengine.
Anaona kama vile mbona mwenzangu yuko hivi, mbona wewe amefanya hiki, mbona amefanikiwa kwenye jambo fulani. Usisahau mtu mmoja aliyekusema kwamba ukurasa wako wewe wa kwanza, inawezekana mwingine wakati huo yuko kwenye ukurasa wa 10. Kwa hiyo huwezi kujilinganisha nao. Kumbuka wewe ni mtu wa kipekee, una safari ya kipekee. Unachotakiwa kufanya ni kuweka juhudi tu na bidii kufanya unachotakiwa kufanya, lakini waliotangulia mbele wasikukatishe tamaa kwamba wewe haiwezekani, kwa sababu kumbuka, every expert was once a beginner. Yoyote unayemuona ni bora kwenye anachokifanya sasa hivi, kuna siku alianza mahali fulani. Kwa hiyo usiogope kuanza eti kwa sababu kuna wengine wamefanikiwa. Usiendeshe maisha yako kwa sababu tu ya kutaka kujilinganisha na kuforce iwe kama watu wengine. Take one step at a time na utaona mabadiliko ambayo unayatafuta. Jambo la mwisho ambalo unatakiwa kuliangalia kama unataka usikate tamaa kwenye ndoto, ambalo limesababisha watu wengi sana wakate tamaa kwenye ndoto yao, ni kwamba settling for less. Settling for less. Hii tunaita complacence. Kuna watu ambao wamefika sehemu wanasema, basi ndoto yangu ngoja niache, ngoja tu nikubaliane na hichi kitu, ngoja tu niendelee na hii kazi. Lakini anajua kabisa that is not the best for him. Iko sio kitu bora kwako. Wewe mwenyewe ndani ya moyo wako unajua kabisa kwamba hapo ulipo sipo unapotakiwa kuwa. Ninakuomba uwe restless, usikubali kitu good wakati you can get the best. Usikubali kuwa na complacence kwenye maisha yako. Kuna kitu kizuri unaweza kufanya. Usikubali tu kwa sababu nimejaribu sana, kwa ngoja tu nikubaliane na hali halisi. Hamna hali halisi. Hali halisi ni wewe kufikia kilele cha ndoto yako. Ndio maana kila siku nakwambia see you at the top. Kwa sababu gani? Usikubali kuwa complacence kwenye hicho unachokifanya. Kuna watu wamefika sehemu wameamua tu, ngoja tu nikubaliane na hii kazi, ngoja nikubaliane na hii level ya maisha yangu, ngoja nikubaliane na hichi kipato. Hapana, be uncomfortable until you fulfilled your dream. Una hiyo nguvu, una huo uwezo. Usikubali kusettle kwa kitu ambacho ni kidogo zaidi ya kile ambacho unaweza kufanya. Kama ndoto yako ni kubwa, keep on pursuing it. Wakati pekee unaruhusiwa kukata tamaa ni wakati umeondoka hapa duniani. As long as you live, kama bado unaishi, maanake ni Mungu anaamini unayo nafasi na uwezo wa kutimiza ndoto yako. Usikubali kabisa kukatia tamaa ndoto yako. Unaweza ukatafuta kitabu changu inaitwa Ishi Ndoto Yako. Ina program ya siku 30 ya kufufua kitu kilichokufa kwako na ukaanza kukiishi upya. Unaweza ukatumia namba ya simu hapo ukakipata. Kumbuka, ndoto yako inawezekana. Ni kipi ambacho kimeua ndoto yako, kimekusababisha ufikiri kwamba vile haiwezekani? Ni kipi hicho? Hebu niambie hapo chini kwenye comment, na mimi nitakushauri zaidi ili uweze kufanikiwa katika ndoto yako. See you at the top.